Mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, wakati mwingine mzuri napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na kama kawaida studio niko na mchambuzi wetu Elvan Stambuli. Mada tutakayojadili leo ni kuhusu kukutana kwa viongozi wa mataifa makubwa na hasimu mawili, Donald Trump wa Marekani pamoja na Rais Kim Jong Un wa Korea Kaskazini. Stambuli, wawili hawa hatimaye kwa mara ya kwanza wamekutana ana kwa ana. Unaweza ukatueleza mazungumzo yao yalikuwa yanahusu nini na yamefanyika wapi?
Ni kweli Rais Trump na Kim walikutana Singapore, na haraka haraka sana tumedodosa mambo manne muhimu ambayo wameyajadili.
Wamekutana lini labda kabla tujaendelea?
Ni kikao ambacho kimefanyika leo, yani kwa hapa nyumbani tunaweza kusema usiku wa kuamkia leo, na kilikuwa ni kikao cha dakika 38 tu, na mambo ambayo wameyazungumza ni moja, wanasema ni uhusiano wa kati ya Korea Kaskazini, Korea Kusini na Marekani. Kwa hiyo wamejadili juu ya ustawi wa nchi hizo tatu na wakaafikiana kwa kweli ustawi uwepo kwenye hizo nchi. Lakini jambo la pili wakazungumzia amani kwa ujumla kwenye rasi ya Korea. Wamejadiliana hilo na wakakubaliana kabisa kwamba Marekani na Korea Kaskazini watahakikisha kwenye ile rasi ya Korea kunakuwa na amani ya kudumu ili kuleta ustawi pia kwa wananchi wa hasa sehemu ile. Lakini pia wakazungumzia kuhusu kuangamiza silaha za nyuklia. Korea Kaskazini kama mnavyojua kwamba imeshutumiwa muda mrefu kwamba inatengeneza silaha za nyuklia, na wamekubaliana leo na Rais Trump kwamba hilo suala liachwe na silaha za nyuklia kwenye rasi ya Korea Kaskazini kule iwe ni mwiko kabisa. Lakini jambo la nne wamezungumzia kuhusu kupatikana kwa mateka wa vita. Kama mnavyojua miaka ya nyuma Korea Kaskazini na Korea Kusini walipigana vita, na kuna mateka ambao kama wapo wa pande zote mbili watambuliwe na warudishwe kwenye nchi husika. Lakini pia miili ya askari ambao waliuawa kwenye vita ile, kama wako upande huu au upande ule, ridhaa ipatikane ili ile miili irudishwe kwenye nchi husika. Kwa kifupi wamekubaliana mambo hayo manne ambayo yamewekwa wazi. Sasa kama kuna mambo mengine ya ndani ambayo hayajawekwa wazi, hiyo ni siri yao, lakini haya mambo manne ni wamekubaliana na tayari documents wameshazisaini.
Baada tu ya ratiba kutoka kwamba wawili hawa watakutana Singapore, tunaambiwa kwamba idadi ya wanausalama hasa katika kisiwa hiki walichokutania, kisiwa cha Sentosa, idadi ya wanausalama mtaani peke yake ilikuwa inacheza karibu 5,000, ambao hawa sasa wanakuwa ni askari kutoka Singapore, lakini pia na maafisa usalama kutoka maafisa usalama kutoka Marekani na kutoka Korea Kaskazini. Bajeti pekee ya ulinzi inatajwa kugharimu mabilioni ya fedha. Unafikiri kwa nini hali imekuwa hivi?
Kama mnavyojua kwamba Marekani ulinzi wa rais wao, yani rais wa Marekani analindwa kuliko kitu kingine chochote kile. Na uko mfano mzuri kwamba hata alipofika hapa Tanzania Rais Barack Obama, tulishuhudia ile hoteli kubwa kabisa ya Serena pamoja na ile Hyatt au Kilimanjaro hoteli yote ikichukuliwa na wanausalama wa Kimarekani kwa muda wa wiki nzima, hata kabla mwenyewe hajafika. Na Korea Kaskazini pia ulinzi wake ni mkubwa, na tunaambiwa kabisa kwamba kwanza walinzi wa rais wa Korea Kaskazini ni watu wa ukoo wa rais. Yani kama wewe au mimi hapa ni Makonde, basi walinzi wangu lazima wawe wa Makonde wote. Kwa hiyo ulinzi wa marais hawa wawili kugharimu pesa nyingi, yani ni jadi yao, kwa sababu rais kwa mfano kama wa Marekani, hata ile ndege yenyewe ambayo inamchukua ile Air Force One ni ndege ghali kuliko ndege zote duniani hapa, pamoja na gari lake analolitembelea lile, kwa sababu yule akishafika kwenye nchi fulani hatembelei gari ya nchi ile, anatembea na gari lake ambalo linapakiwa ndani ya ndege yake. Kwa hiyo ulinzi wa aina hiyo si jambo la kushangaza sana.
Kwa kipindi kirefu kumekuwa kuna chokochoko nyingi kati ya Marekani na Korea Kaskazini, na hivi karibuni ilifika mahali na kila mmoja akawa anatarajia kwamba siku yoyote Kinaweza kikanuka, wanaweza wakaingia vitani watu hawa. Lakini leo tunashuhudia wamekaa meza moja, wamezungumza na kufikia makubaliano. Hii inatoa picha gani?
Kwanza mimi nimemsikiliza Rais Trump wakati anahutubia waandishi wa habari pale Singapore, amesema kwamba hii leo ni chapter mpya, wamefungua chapter mpya, yani uhusiano mpya na dunia itarajie amani kudumu kama ambavyo hawakutarajia. Kwa hiyo sasa hivi amani itakuwa ni ya kudumu, na si Marekani na Korea Kaskazini tu, bali pia Marekani na Korea Kusini na Korea Kusini ambao walikuwa ni mahasimu wao Korea Kaskazini, ndugu zao, nao pia kwenye document ya leo wamejumuishwa mule. Kwa hiyo tutegemee kwamba dunia sasa hivi ni amani, amani, hakuna mambo ya nyuklia.
Asante sana Evan Stambuli kwa uchambuzi mzuri. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi. Jina langu naitwa Aziza Shim na kurejesha studio namba 1 kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.